Habari za wakati huu mtazamaji wa UhondoTV, karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Moja kati ya taarifa ambayo imeonekana kuzungumzwa na mashabiki wengi wa soka sasa ambao wanatokea hapa nchi ya Tanzania, mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, juu ya kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwa Ladack Chasambi Moro Kids Wanda, miongoni mwa mchezaji ambaye ameelewa kwenye academy ya Moro Kids pale Morogoro, na sasa hivi akiwa anakiwasha ndani ya klabu ya Simba Sports kutokea Dar es Salaam Tanzania. Mchezo ambao Ladack Chasambi alijifunga ni mchezo ambao ulikuwa unakutanisha Fountain Gate kutokea Babati Manyara, ambao alijifunga na Simba kuweza kuachieve au kuvuna pointi moja kwenye mchezo huo wa ligi kuu, yani NBC Premier League. Lakini mchezo ambao ulifuata chini ya kocha Fadlu Davids, kocha mkuu wa Simba Sports Club, ambayo alimwanzisha ulikuwa uliokutanisha wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa wanakaribisha wanajera jera Tanzania Prisons kutokea pale mkoani Mbeya, ambavyo Simba Sports Club walifanikiwa kupata ushindi wa magoli 3 na pointi 3, na moja kati ya magoli ambao yalifungwa na wachezaji wa Simba ni Ladack Chasambi. Lakini stori kubwa ambayo imekuwepo kuhusiana na kijana huyo Ladack Chasambi ni kwamba mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans namna ambavyo walikuwa wanajiandaa kwa kiasi kikubwa kumchangia pesa, lakini maneno ambayo amekuwepo afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe ambaye amekuwa anazungumza kwa kiasi kikubwa juu ya Ladack Chasambi kwamba Dar es Salaam Young Africans wanamhitaji, lakini mwenyewe kwamba ana mahaba na Ladack Chasambi ana mahaba na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini kikubwa ambacho Ladack Chasambi unaweza ukasema kwamba Fadlu Davids alimsaidia kwa kiasi kubwa kuweza kumwanzisha kwenye mechi ya Tanzania Prisons na kuweza kufunga goli. Sasa mashabiki wa Simba na wenyewe wamesema kwamba wanalipa kisasi kwa kiasi kikubwa baada ya Ladack Chasambi kujifunga lakini kufunga goli kwenye mchezo huu wa Simba Sports Club na Tanzania Prisons. Aliweza kupatiwa kiasi kikubwa cha fedha kutoka kwa mashabiki wa Simba Sports Club na kumpa hamasa, kwa sababu tunafahamu kwamba ni kijana mdogo ambayo bado anahitaji exposure, ambayo tunasema kwamba ni hali ya utulivu. Kwa hiyo mashabiki wa Simba kwa kitu ambacho walimfanyia, unaweza ukasema kwamba ni moja kati ya sababu kubwa au moments ambayo ilimsaidia Ladack Chasambi kuendelea kutengeneza ile exposure au hali ya utulivu kuelekea michezo ambayo inafuata NBC Premier, lakini ya FA pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika ambayo tunasema kwamba ni CAF Confederation League Cup. Lakini mashabiki wa Simba kwa kitu ambacho wamekifanya, naweza nikasema kwamba wameendelea kumpa hali ya utulivu kijana mdogo kutokea Moro Kids au Academy ya kulelea vijana ambao wana vipaji ambao tunasema kwamba ni Moro Kids ambao sasa hivi anakiwasha ndani ya klabu ya Simba Sports kutokea Dar es Salaam Tanzania. Mtazamaji wa UhondoTV, hicho ndicho ambacho kimekuwa kinaendelea kwa mashabiki wa Simba ambavyo wameonekana kuwa na utani mkubwa na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans walitamani kuweza kumchangia pesa baada ya Ladack Chasambi kujifunga, lakini Simba mashabiki wao wameweza kulipa kisasi baada ya Chasambi kuwafunga Tanzania Prisons, na wenyewe wamesema kwamba wanampa kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya kumtengenezea hali ya utulivu zaidi ambayo tunasema ni exposure. Hii ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah.